Ya kwanza, kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo, lazima tupatie wakulima mbegu, tuwashughulikie wawe na mbolea, tuwashughulikie wapate soko ya sawasawa, ndio tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya bila ya kuwacha watu wengine nyuma. Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Na ndio mimi ninasema hivi, saa hizi nataka mnisikize. Saa hizi tunaagiza chakula ya bilioni 170, 170 billion. Tunalipa wakulima wa nchi zingine na wakulima wetu hapa Kenya wanahangaika. Ndio tunasema hiyo pesa tunalipa chakula inayotoka nje bilioni 170, tuwawezeshe wakulima wetu wa Kenya wazalishe mambo ya edible oil, wazalishe sukari, wazalishe mchele, wazalishe mahindi, wazalishe maziwa, ili tuwache pesa ambayo tunalipa wakulima wa nje, tulipe wakulima wetu wa Kenya hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nataka tuelewane hivi. Unajua hawa wa jamaa tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Tukasema tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula, tusaidie wakulima. Tukasema tufanye mambo ya housing, vijana wapate kazi. Tukasema tufanye mambo ya universal health coverage, tupunguze gharama ya watu hospitalini. Lakini wale watu wakakataa, wakasema kwanza wacha tutengeneze BBI na rege, twende tutengeneze kwanza vyeo ya wadosi. Na tumetumia miaka ngapi? Miaka 4 tukifukuzana na BBI na rege. Mwisho imesemekana ni null and void. Mnaona ile hasara tumepata kwa hii dunia? Baada ya 4 years tunafukuza hewa. Na unajua niliwaambia mapema, niliwaambia hii rege yenu hii, mambo hii ya rege hii haitafaulu kwa hii dunia. Lakini wakawa ni watu wa kiburi, hawasikii. Lakini si rege ilikuja ikazama, ilizama. Sasa mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Kakamega, sawa sawa. Na mimi najua hii Kakamega ni Kenya, sawa sawa. Watu wote wa kutoka sehemu zote za taifa letu wako hapa, kama vile wako katika kila sehemu ya Kenya. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tusiuziwe siasa ya ukabila na chuki. Mahasla wako kila mahali, mama mboga wako kila mahali, watu wa bodaboda wako kila mahali. Siasa sio mapenzi, siasa ni sera na siasa ni maslahi. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa wacha niwaambie hivi. Unajua wadosi wengine hapo wanajaribu kusema ati oh, huyu deputy president anachochea watu wa huko chini. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Mimi nikisema kabla nyinyi hamjatengeneza vyeo, wacha kwanza tutafutie vijana kazi. Hiyo ni kuchochea watu? Kwani Kenya hii ilikuwa yao peke yao? Mimi nikisema kabla hamjaanza kusema mnagawana mamlaka, wacha tutafutie mama mboga, wacha tutafutie mtu ya mkokoteni, wacha tutafutie mtu ya bodaboda pesa waweze kukopa kwa riba ya chini bila ya kuulizwa security, ndio wao pia biashara yao iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu wawache hii mchezo bwana, wakwende. Hapana, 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 wakwende kabisa. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na kama wanataka mambo yao izungumziwe, mambo ya wananchi pia iwekwe kipaumbele. Tunaelewana? Wengine watawaambia ati oh, unajua huyu jamaa anasema hii mambo yote na hiyo mambo haiwezekani. Mimi nataka niwaambie hivi, si mimi ndio deputy president wa Kenya saa hii? Ama yaani mnaona kweli mimi ningekuwa deputy president kama ningekuwa mjinga? Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I'm saying. Sasa mimi nataka niwaulize, yani kama nilisaidia Uhuru mpaka tukajenga reli, Tukajenga barabara imefika kilomita 10,000. Tumeunganisha stima imefika karibu watu milioni 8. Ati kupanga vile mama mboga atasaidika na kupanga vile mtapata pesa ya kufanya biashara, ati ni kazi ngumu kuliko ile tumefanya ya kujenga reli? Ah, watu wawache bwana, hapana, hapana, hapana. Hii kazi hii tutafanya, na ndio nimewaambia hii kazi imebaki hapa ni rahisi kama kusukuma wheelbarrow. Haihitaji driving license, haihitaji mafuta, haihitaji chochote, ama ni aje? Tunaelewana? So sasa mi nataka niwaulize, mko na majibu eh? Sasa nyinyi mkipima kwa akili yenu, sawa sawa, nyinyi mkipima hii kazi imebaki hapa mbele ya kupanga hii mahasla mpaka wakuwe na biashara na hawa wengine wapate kazi. Ni hasla anawezana na hiyo kazi ama ni mtu ya kitendawili? Si ni hasla? Wangapi wanaweza? Nasema hasla ndio wanaweka hiyo kazi. Jambo la pili, sawa sawa, saa hizi kwa hii Hustler movement, saa hizi tuko na wabunge 150. Tunafuatwa na chama ya ODM wabunge 70. Tunafuata na mabaki ile mabaki Jubilee karibu 25. Tumebaki na mtu ya Wiper iko 22. Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Sasa wewe mtu ya Kakamega, chama ya mahasla tayari iko na wabunge 150. Kwani wewe kwa maoni yako ni gani inaweza kuunda serikali ya 150 ama ya 20? Tumekubaliana? So sitaki kusema kuzidi hapo. Tunataka sasa wewe Rashid, unajua hii gari ni gari ya wenyewe, huwezi kusimama kwa hii gari. Leteni gari ingine hapo, wewe ndio Rashid asimame juu yake. Wewe Rashid.